Naitwa Hussein Mkomwa, mkazi wa hapa panaitwa Makabe, mtaa kwa Mzungu. Nimekuja hapa, nimeshukuru sana hawa waandishi kuja kunitembelea leo, sababu tuna mgogoro kidogo wa muda mrefu toka 2020. Sisi mgogoro wetu unahusu hasa tumezibiwa njia kwa makusudi, kaya tatu hizo ndio zimezibiwa njia kwa makusudi na bwana mmoja anaitwa Orest Massawe, kwa sasa ni marehemu. Historia inaanza hapa. Eneo hilo ambalo limezibwa ilikuwa ni eneo la viwanja. Viwanja hivyo vilikuwa kama vitano sita, lakini eneo hilo lilikuwa na njia viwanja kama vinne hivi. Yule bwana alinunua viwanja, alinunua kimoja kimoja, akanunua upande wa kushoto, akanunua upande wa kulia, ambao hivyo viwanja vimetenganishwa na hiyo barabara inayokuja kwenye kaya zetu hapa. Baada ya kununua viwanja upande wa kushoto, alivyonunua upande wa kulia tu akaamua kublock ile njia inayokuja hapa kwetu kwenye eneo inayomiliki hizi kaya tatu hapa. Basi sisi tukamwendea mjumbe, tulimwendea mjumbe akaenda serikali ya mitaa, akaleta kabineti yake ya serikali ya mitaa hapa, ikaangalia ikasema hili swala linafuatiliwa, lakini hakuna ufumbuzi wowote. Tukaenda kumuita mwenyekiti, akaja kujionea hili swala, na haijatosha tukamwandikia na barua, lakini hakuna mambo yote aliyofanya. Tukamuuliza mwenyekiti vipi, akasema hili swala liko mezani kwangu na alifuatilia, kwa hiyo nyinyi kaeni tulieni. Sasa tukaona mbona siku zinazidi kwenda, kumbe mwenzetu yeye ile barua yetu malalamiko anayo kwa mezani kwake, anamfanyia mpango wa hati huyu mwenzetu ambayo tunamlalamikia ametuzibia barabara. Hichi kitu kilitushangaza, maana ile hati ina utaratibu wake, lazima washirikishwe majirani wote wanne na kusiwe na mgogoro eneo hilo ndio upate hiyo hati. Lakini tunashangaa huyu mwenyekiti alitoa kibali cha hati kwa huyu bwana pasipo kushirikishwa hao majirani waliokuwepo na kushirikishwa na mjumbe wala, yani kafanya mwenyewe kama mwenyewe huko anakojua. Hicho kilitushangaza. Tukaona bora hii kesi tuimishe kata. Tukaenda kata. Kata huyu bwana akaanza ujenzi. Alipoanza ujenzi akapewa stop order ya kwanza. Akapewa stop order ya kwanza, huyu bwana akakaidi, akaendelea na ujenzi. Akapewa, akaitwa kukaidi ile stop order kwa mara ya pili. Huyu bwana akaja akasema kwamba kwa kauli yake kwamba bwana mimi naendelea kujenga, wakishinda kesi sinabomoa. Akajibu hivyo. Sisi tukaona ngoja twende kwa mkuu wa wilaya. Wakati huo kesi iko wapi? Iko kata. Tukaenda kwa mkuu wa wilaya, huyu bwana akaitwa. Alipoitwa akauliza, bwana mbona hapa kuna sintofahamu, hawa ndugu zako umewazibia njia? Yule bwana akakiri kweli nimewazibia njia. Akaulizwa na mkuu wa wilaya, sasa je, tufanyeje kama umewazibia njia? Akasema mimi nitanunua eneo lingine ili kuwa njia mbadala kwa ajili ya sehemu niliyoziba. Basi mkuu wa wilaya akamwambia, bwana kama utafanya hivyo mimi nitachangia milioni 1 katika hiyo gharama utakayoambiwa. Sawa sawa. Yule bwana alipokuja Uswahilini huku kapotezea. Alipopotezea basi tukarudi kwa mkuu wa wilaya, bwana siku ile bwana hajafanya chochote. Yule mkuu wa wilaya akasema basi ngoja niwasaidie. Akachukua wakili wake pale katika jopo lake, akamchukua mmoja. Akasema bwana hao wanga hebu wasaidie, itakapofikia utaniambia. Basi wale wakatoa mwongozo wale mawakili wake. Sasa nyinyi mmesikia, kwa sababu hii kesi iko serikali, iko baraza la kata, basi nendeni kule, kesi ikishaisha ndio si tuendelee na hiyo kesi. Sawa sawa. Tukarudi baraza la kata, ile kesi ikanguruma, tukashinda. Tuliposhinda tukaenda kule. Bwana hii kesi tumeshinda. Kama mmeshinda nendeni manispaa mkapewe barua ya kukazia hukumu. Tukaenda manispaa tukapewa barua ya nini ile ya kukazia hukumu. Baada ya kupewa ile barua ya kukazia hukumu, tukaambiwa nendeni kwenye jopo la nini la mawakili pale, ili mtafute wakili mmoja atawaongoza, huyo wakili ndio atapeleka kule wilaya, baraza la nini la wilaya. Kwenda kule sasa kwenye ile baraza la nani la mawakili ile pale manispaa. Kwenda pale ndio tukavurugwa akili. Mwambia hii mbona sasa hivi haya matokeo haya sasa hivi haitakiwi baraza la kata litoe hukumu. Inatakiwa liandike kwamba tumeshindwa kushughulisha kesi iende baraza la wilaya. Inakuwaje wametoa hukumu? Kumbe pale tunavurugwa tu, ile sheria ilikuwa bado haijaanza kutumika. Ile sheria imeandaliwa 2000 nini mwezi wa ngapi? Mwezi wa saba. Imeanza kutumika mwezi wa 10. Wakati si hukumu yetu imetoka mwezi wa 7. Si unanielewa hapo? Kwa maana ilikuwa bado haijaanza kutumika. Basi tukaburuzwa hapo, tukaambiwa kama ndio hivyo, nendeni mwende kule kule baraza la kata mkabadilishiwe nini? Mkabadilishiwe hiyo nani hiyo hicho cheti cha usuluhisho. Tukaenda
Sawa, kabla hajarudi baraza la kata, matumizi ya awali kwa hii barabara yalikuwa vipi mpaka muone kwenu kama hii imekuwa changamoto? Mlikuwa mnaitumia vipi mwanzo hii barabara?
Hii barabara ujenzi wote unaoona tumetumia hiyo barabara. Na katika kwenda shule, ajali zozote zikitokea, mtu kagongwa, kafanyaje, kaanguka, kavunja mguu, hiyo barabara ndio ilikuwa inatusaidia.
Na hatujaombea kwamba janga la moto litokee, ilikuwa hajatokea, lakini hii kitu ingekuwa imetokea janga la moto, hiyo baba ndio tunaitegemea. Mgonjwa mjamzito anataka kujifungua, hiyo baba ndio tunaitegemea. Lakini sasa hivi hakuna chochote. Na tulimueleza bwana, hii baba itazoea kwa kile kitu, tunasema hakuna mkate. Huyu mwenyewe tulikuwa tunamwambia bwana, hii baba ndio itatusaidia sisi, ufikia tutatokea wapi kama wote kishajenga? Hakuna mkate mgumu mbele ya chai, alikuwa anatamka hivyo. Kwa hiyo kile tuko tunakoenda, yeye anakuwa kishatangulia huko. Sisi tunakuwa tuna ujanja. Maana tulishangaa tulipoingia kwenye jopo la mawakili pale manispaa, baada ya kuchenjiwa, maana sheria zote ziko pale, hata ile baraza la kata nafikiri mabosi wao ndio wako pale, lakini tulivyoambiwa pale tulikusha nguvu, ikabidi turudi tena baraza la kata.
Sawa, mrudi baraza la kata
Tulivyorudi baraza la kata, akasema ndio walivyosema wale, akatupa cheti kingine cha kusemaje kwamba tumeshindwa huu mgogoro, huu mgogoro ukasuluhishwa wapi? Baraza la nini? Baraza la wilaya. Basi tukachukua ile kwenda kule, tukaambia sasa tafuteni nini? Tafuteni wakili wa kujitegemea aendeshe hii kesi. Hapo ndio ikawa changamoto. Tukaanza kuhangaika kila nao kwenda unaambiwa milioni 5, milioni 6. Sisi hela hatuna kwa sasa. Unapokwenda milioni 5, milioni 6. Sasa tufanyeje hapa na changamoto kama hizi na hela hatuna, tufanye? Wakatuambia nendeni kule, kuna sehemu moja inaitwa nani kwa Kiswahili wanaita msaada wa kisheria. Mnaweza mkapata nini? Mkapata wakili kule akawasaidia. Kweli tukaenda kule msaada wa kisheria, kwenda kule bwana wakasema nyinyi mko watatu, kama mmoja ndio tunaweza kusaidia. Lakini watatu haiwezi kutoa msaada. Mnaweza mkachanga changa huko mkapeana wenyewe mkaendesha hiyo kesi. Sisi hata kama tuko 10 lakini bado hatuna uwezo wa nini wa kuchanga changa. Basi tukaacha hivi tukatafuta wakili huyo wa kujitegemea mmoja. Akatupa mwongozo. Sasa mmesikia, kabla hujaanza kesi andikeni barua manispaa awape mchoro. Ingawa michoro ilikuwepo, maana michoro sisi wakati huo tulichukuaga pale kwa mwenyekiti. Wakati hao jamaa wanapima walikaga kwa mwenyekiti pale, sisi tukaenda tukawa tunaruhusiwa, chukueni michoro ya kijiji chenu. Umeona? Kwa hiyo andikeni hiyo ramani ya hapo itoke kule manispaa ili tunapoenda mahakamani tuwe tumeishika mkononi hivi. Kweli bwana, nikaandika barua tukapeleka manispaa, wakatupa ruhusa, tukaenda wizara ya nini? Ya ardhi, wakatupa fulu ramani ya hapa. Kwa hiyo ile fulu ramani hapa tulivyopewa, tukaangalia tukaona barabara ipo kama nilivyokuonyesha ndugu mwandishi, hakuna kipingamizi chochote. Tulivyopewa hiyo barua tukasema sasa bwana tunarudi huku twende manispaa tuonyeshe kwamba bwana huu mchoro huyu nani ramani tumepewa ili tuendelee na kesi, kama tutajaribu kuchanga changa. Tunatoka kule manispaa kuwaonyesha ule mchoro, tunapata habari mwenzetu ameaga dunia. Yaani hapo changamoto ndio zilipoanza. Tukapewa ushauri bwana, na yeye sasa yule wakili tuliomuendea huko akasema jamani, kwa sababu huyu bwana amekufa inabidi tumie binadamu tupumzike kama miezi 3, alafu ndio tuanze kuliamsha. Sisi tukapumzika kama miezi 6 hivi au 7. Kabla ya hapo tukashauriwa bwana, kabla hamjalianzisha kwa sababu alikuwa amefunga baba, waendeni wale, mtumeni mtu na heshima zake, muulizeni bwana, bwana kwa sababu mzee ndo kama hivi Mungu amempenda. Je, nyinyi wenzetu hili swala mnalionaje? Basi sisi tukamtafuta mtu mwenye heshima zake tukamtuma akaenda kule kwa ubinadamu. Lakini wale walisema bwana, toka lini marehemu